Ni Super Brand, Super Excited, St. Vedasto TV tukiwa mtaani, wanakuambia kwamba jambo usiojua ni kama usiku wa giza. Kumbuka kusubscribe, kushare, comment na kulike runinga ya St. Vedasto TV. Nikiwa na kiongozi wa nguvu kabisa, akiwa na ndinga, akiwa na chopa, anatueleza kinagaubaga kwamba yeye ni nani ili kusudi mtazamaji aweze kufahamu. Hii ni Super Brand, kumbuka kusubscribe. Kiongozi kwema?
Kwema kwema ndugu yangu.
Karibu uwaeleze watazamaji jina lako.
Okay, naitwa Mwalimu Wenceslaus Justin Lugaya, wengi hupenda kuniita Gaddafi. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Junga, iko halmashauri ya mji wa Kasulu.
Okay, pole na shughuli.
Asante sana.
Hebu tueleze kinagaubaga kwamba hii ni baiskeli au ni nini?
Yes, kwenye makundi ya baskeli, baskeli ziko katika makundi mengi. Kuna road bike, kuna mountain bike, lakini kwenye yale makundi hii iko kwenye kundi la cargo bike. Ni baskeli ambayo unaweza ukaitumia katika shughuli nyingi. Kwa mfano mimi niko na vijana wangu hawa, tumetoka Kasulu tunaelekea Mnanila waende kumuona bibi yao, na leo weekend tumetumia muda huu kutumia baskeli yetu kwa ajili ya usafiri, lakini baskeli hiyo unaweza ukaitumia katika mambo mengi, shopping, lakini mizigo, mizigo isiyoumiza unaweza ukaiweka hapa na baskeli ikakusaidia.
Okay, umetengeneza wewe mwenyewe?
Yes, hii ni man made. Natengenezea mwenyewe nyumbani pale kwa wateja wanaohitaji. Tunatoa huduma hiyo ya kuwatengenezea baskeli hizi ambazo ni cargo, ambazo kwa Tanzania ni baskeli ngeni, nadhani kwa Tanzania ni baskeli ya kwanza hii.
Hata mimi mara kwanza kuiona nikafikiri kwamba ni pikipiki au ni nini?
Hapana, nyingi sana baskeli hizi zinapatikana labda Thailand, lakini labda Indonesia. Nchi hizo ni maarufu sana kwa matumizi ya baskeli hizi za cargo, lakini kwa Tanzania nadhani cargo bike ni hii moja sasa ambayo inapatikana Kasulu.
Okay, haitumiagi nani mafuta?
Hapana, hii ni baskeli ya kunyonga kama kawaida, ina pedo, ina gia za kawaida, haina mota kwa ajili ya kusapoti lolote.
Okay, kwa hiyo lakini nadhani kwa ujuzi huu unaweza ukaweka mota ikawa inajiendesha.
Yaani ni namna ambavyo muhitaji atahitaji. Akiamua awekewe mota, atafungiwa mota, baskeli itakuwa inajiendesha aidha kwa kuchaji au kwa kutumia mafuta, kwa kutumia nani engine ndogo ambazo tunazimodify kutoka kwenye generator, hizi generator za kufua umeme. Yes.
Yes, ni kiongozi wetu Mwalimu Gaddafi tukiwa tunafanya interview akiwa na vijana hapa. Watoto wako wanasoma?
Yes, wanasoma shule.
Shule gani?
Moja yuko shule ya msingi Mwilamvya, lakini huyu hapa bado hajaanza.
Bado hajaanza.
Huyu mdogo wa kike huyu. Lakini na yeye anadai kwenda shule.
Unatoka shule? Unaitwa nani?
Yani
Leonia? Leo kiongozi wangu unaitwa nani?
Ivan.
Ivan. Sasa kiongozi, umesema unapatikana wapi kusudi mtazamaji?
Kasulu mjini.
Kasulu mjini.
Ukifika Kasulu ulizia tu, mimi ni mtu mashuhuri sana, ukiulizia Gaddafi au mwendesha baiskeli. Nadhani kwa Kigoma mimi ni mwendesha baiskeli niliyejipambanua, ni mtu wa masafa marefu, nimeshiriki mbio nyingi za baiskeli, lakini huwa anafanya movement nyingi za baiskeli kutoka Kigoma kwenda Dar, kwenda Dodoma, lakini kwenye kundi la Great East Africa Cycling Club mimi nipo pale, tunazunguka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda mpaka Kongo kwa kutumia baiskeli hizi hizi tulizonazo, tunavuka tukiwa na malengo mengi sana kwa serikali, lakini na mataifa mengine tukihubiri amani, lakini na mambo mengine kadha wa kadha.
Sasa naomba nikuulize, asante. Hiki kipaji labda ulianzaje mpaka kugundua kutengeneza hivi vitu, na wewe unasema profession yako ni mwalimu, iweje utengeneze hivi vitu wakati wewe ni mwalimu?
Unajua katika kupambana na maisha unapitia changamoto nyingi. Mimi baada ya kumaliza kidato cha 4 2009 nilipata division 4 ya pointi 26. Baba yangu ametulea katika misingi, naweza siwezi kumuelezea sana, lakini ni mtu mwenye falsafa ya kwamba mwanafunzi aliyefaulu ni aliyetoka darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza, aliyetoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5, kidato cha 6 kwenda chuo kikuu. Mambo ya kumwambia mzee wangu kwamba division 3 haina kombi, yeye anakwambia umeshafeli, wewe endelea na majukumu mengine. Division 4.26 anakwambia hiyo ni ya kwako, ungekuwa umefaulu ungeenda kidato cha 5. Kwa hiyo baada ya mzee kunipa maelekezo hayo, niliingia mtaani. Zaidi ya miaka 6 niko Kitaa, napiga kazi za gereji. Mimi nilipo nafanya kazi za ufundi wa mitambo, natengeneza magari, natengeneza pikipiki na mitambo mbalimbali inayotumia mafuta. Kwa hiyo katika kujishughulisha na ile mitambo nilienda mbali zaidi. Baada ya kuanza mchakato wa kuendesha baiskeli nikawaza sana, kwa sababu huwa natembea safari ndefu sana. Nikiwa na baiskeli za kawaida napata wakati mgumu kubeba mizigo yangu, ikiwa ni pamoja na matenti, magodoro, majiko ya kupikia, lakini na makompyuta na nini. Nikakaa nikawaza, kwa nini nisitengeneze baiskeli ambayo itanisaidia kubeba mizigo mingi katika safari zangu. Kwa mfano mwaka jana Desemba nilikuwa na safari ndefu ya kutoka Kigoma kwenda Ikulu ya Rais Dodoma Chamwino. Safari ile ilitumia muda mwingi sana kwa sababu sikuwa na ubunifu wa baskeli kama hii. Nilikuwa na baskeli ya kawaida, utasimama utafunga mizigo tena imelegea, ule wote ni upotevu wa muda kwenye safari ya baskeli. Lakini nikiwa na baskeli hii nitafunga mizigo yangu vizuri, nitaweka hema hapa juu, hakutakuwa na muda tena wa kupoteza kwa ajili ya kufunga vizuri mizigo. Kwa hiyo na baskeli hii mwakani itatumika kwenye program nyingine kabisa kubwa ya baskeli ambayo nitatembea Tanzania nzima, mikoa 26 ya Tanzania bara kwa muda wa siku zisizopungua nadhani 40.
Neno la mwisho kuambia.
Mimi kama mwendesha baiskeli ningewaambia tu watazamaji wa channel yetu kwamba na wananchi wote wa Tanzania na Kigoma kwa ujumla kwamba turudi kwenye matumizi ya baiskeli. Baiskeli ni usafiri ambao ni miongoni mwa usafiri, lakini pia unapoendesha baiskeli unapata kujenga mwili kupitia mazoezi. Tusiendekeze matumizi ya magari, mapikipiki na nini, turudi kwenye baiskeli. Kwa mfano siku ya leo nimetumia dakika chache tu, masaa machache kutoka Kasulu na hivi niko Buhigwe naelekea Mnanila, na nina uhakika mapema tu nitakuwa nimesharudi Kigoma. Kwa hiyo watazamaji wote wa channel yetu hii hapa waendelee kutumia usafiri wa baiskeli na wasiupuuze na wasituchukulie poa waendesha baiskeli kwamba tumefuria. Hapana, hatujafuria, ni sehemu ya usafiri, na mimi na usadiki miongoni mwa usafiri salama kabisa ni baiskeli. Tunapozungumzia ajali, hata ndege zinapata ajali, magari, pikipiki, baiskeli, siwezi kukwepa mpaka sasa. Sijawahi kupata ajali ya baiskeli. Baiskeli ni kuzingatia sheria zile zile za waendesha vyombo vya moto na kanuni zinazotuongoza barabarani ni zile zile za anazozitumia dereva wa pikipiki, ni zile zile anazozitumia dereva wa gari. Ndio maana unaona tumejidhatiti, helmet tumevaa, kofia tumevaa, viatu tumevaa, gadi tumevaa, lakini kwenye mabegi haya kuna reflector ya kuchaji na reflector ya kawaida ambayo muda ukinitupa usiku lazima nivae reflector ili watumiaji wenzangu wa barabara waweze kuniona. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa sheria za barabarani, iwe unatumia chombo cha moto, uwe unatumia baiskeli. Kanuni zetu ni zile zile na tutakuwa salama endapo tutasimamia kanuni na taratibu za utumiaji wa vyombo vya usafiri barabarani.
Kweli kabisa. Vipi mvua ikinyesha hakuna mwamvuli?
Yes, tuna tenti ndani hapa, tuna miamvuli ya kupuliza. Mvua ikinyesha tunatenga, tunatengeneza nyumba ya muda. Baada ya mvua kukamilika, ikikatika, tunaendelea na safari.
Hiyo vitu nani kufundisha mbona kama vya kiscout?
Hata usijali, hapana. Tunatumia sana mitandao, tunajifunza sana vitu, tunajifunza vitu vingi sana kwa kupitia mitandao na akaunti mbalimbali za watu ambao wameshawahi kufanya vitu kama hivi. Yes.
Basi mimi nakushukuru sana.
Tuko pamoja, asante sana.
Basi na huu ndio mwisho wa interview na kiongozi wetu Mwalimu Gaddafi. Nikiripoti kutoka katika viunga vya Buhigwe, ni mimi ST.VEDASTO, runinga St. TV, Super Brand.